Godbless Lema amemjibu mchungaji Peter Msigwa. Hii ni kutokana na ujumbe ambao mchungaji Peter Msigwa aliuchapisha kupitia Twitter yake, ama unaweza kusema kupitia X, ambapo aliandika kama Chadema wanaamini kuwa wana nguvu ya kuzuia uchaguzi, kwa nini wasiitumie nguvu hiyo hiyo kushinda uchaguzi? Aliuliza swali. Sasa Godbless Lema amekuja pale ameandika kama Msigwa ni mchungaji na mtumishi wa Mungu, kwa nini asitumie karama yake kukemea dhambi, wizi na ufisadi ndani ya chama chake? Na yeye Godbless Lema akawa ameuliza swali hapo kufuatia ujumbe ambao Peter Msigwa ameuchapisha. Sasa ngoja nisome majibu ya watu kwa sababu na yeye amezua hoja hapo. Kama kweli mchungaji Peter Msigwa ni mtu wa Mungu, kwa nini asizuie ufisadi katika chama chake? Moja kati ya wadau ameandika, tukiweka siasa pembeni ni wazi kwamba wewe na Tundu Lissu mnamuonea huruma na mnatamani muwe na Msigwa, naye anawatamani. Tatizo ni kwamba alishindwa kuvumilia hasira za Kinyalu akaondoka. Tunashukuru hakujinyonga, na maana ulikiri kuwa alionewa, msaidieni arudi, anateseka. Mtu mwingine ameandika, kaka umepigaje hapo? Hii inaitwa ukipiga unapigwa vile vile. And I think kama huyu jamaa kama angepata mshauri kwenye mwenye kujitambua asingefanya uamuzi huu tunaouona sasa. Bila shaka angelinda heshima yake ya kisiasa na kidini pia na hata legacy yake. Sasa atatueleza nini? Mtu mwingine ameandika subiri. Mtu mwingine ameandika hili swali lina majibu ya moja kwa moja bila hata kupapasa. Anyway, labda mchungaji wa mbuzi. Mtu mwingine ameandika huyu ni mchungaji wa kanisa gani hapa Tanzania? Mtu mwingine ameandika kama Msigwa. Mtu mwingine ameandika kama Msigwa na Chadema wakiungana uchaguzi utafanyika na dhambi zitaisha. Mtu mwingine ameandika unakwepa swali lake, na hii ndio shida ya viongozi wengi. Mtu mwingine ameandika du, nchi ngumu sana hii, sijui atajibu kweli. Mtu mwingine ameandika huyu mnamrembaremba kumuita tapeli mfupi. Mtu mwingine ameandika vijana mnaoingia kwenye siasa mkiamini siasa ndio itawapa maisha na washauri, fanyeni siasa mkiwa na maisha yenu. Kilimo na ufugaji ndio mchongo sasa hivi, vijana kilimo ndio maisha. Mtu mwingine ameandika tulikubaliana alionewa ndani ya Chadema sio, muhurumieni pia akiwa CCM. Mtu mwingine ameandika jamaa yenu komaeni naye, sisi hatupo. Mtu mwingine ameandika atakemeaje wakati ni shetani yeye. Mtu mwingine ameandika aungane na Gwajima kukemea utekwaji wa watu. Mtu mwingine ameandika Msigwa sio mchungaji ni tapeli. Mtu mwingine ameandika mchungaji tapeli huyu sina hamu. Mtu mwingine ameandika akijibu kuna Pepsi baridi hapa. Mtu mwingine ameandika nchi hii nchi ya wanafiki, wachungaji wa nchi hawakamatiki, waifikiapo maiki midomo hujaza maji, haki haitamaniki, amani imejaa dhiki, waiombeao wana kiburi, utasikia twaombea amani, utekaji hautajwi, wizi wa kura unakwepa, polisi hawakemewi. Mtu mwingine ameandika Peter Msigwa njoo mjibu huku, hivi mchungaji imekuwaje ukaungana na watesi wetu? Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia Godbless Lema baada ya kumuuliza pia Peter Msigwa. Yani hapa ni swali juu ya swali. Hii ni VOT Media, tumechangamka.